إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaangalia neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, na kwamba neema hizo ni zenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hesabu. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua kuzungumzia mada hii kwa sababu wengi wetu tunakanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Hatuzitambui neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, na hiyo inaitwa kufri ni'am, ni kukufuru neema ambazo Allah ametupa. Katika jamii tunayoishi, malalamishi yamekuwa mengi miongoni mwetu sisi kama Waislamu, bila kuangalia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijaza katika maisha yetu ya kila siku. Sote tunaishi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, bali tumegubikwa na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wake na hazihesabiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo mnayo inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, haitoki sehemu nyingine. Jitathmini, jiangalie, jichunguze, uangalie neema ngapi ambazo zimekuzunguka, basi fahamu neema hizo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Ndugu zangu Waislamu, neema hizi ambazo tunazo hatukuzipata kwa maarifa yetu au ujanja wetu au akili zetu, bali ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kutokana na huruma yake kwetu sisi. Na katika neema kubwa kabisa ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inayetupasa tujivunie kwayo ni neema ya uongofu na ni neema ya Uislamu. Inatupasa tuseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuwa sisi ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, haujajaza fomu ya kuwa Muislamu ukakubaliwa ukakataliwa, hujapigania kuwa Muislamu, hujatumia ujanja wowote wa akili yako kuwa Muislamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua kuwa Muislamu. Hiyo ni neema kubwa sana. Ni wangapi katika jamii ambao leo hawana neema hii ya uongofu? Ni wangapi katika jamii watu ambao wanaabudu wanyama, watu wanaabudu ng'ombe, watu wanaabudu milima, watu wanaabudu makaburi, watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu miti, na kuna wengine hata hawatambui uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, Allah ametuongoza kuweza kuwa ni Waislamu. Hiyo ni neema kubwa kuliko neema zozote ambazo vyovyote tutakavyofanya hatuwezi kulipa shukrani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewatimilizieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio utaratibu wenu wa maisha. Shahid katika aya, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza, nimekamilisha neema zangu juu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza neema zake juu yetu sisi. Ni wajibu wetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, wengi wetu hatumshukuru, wengi wetu ni walalamishi, wengi wetu ni watu kukufuru neema, wengi wetu tunaangalia mabaya, hatuangalii neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinatuzunguka. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingi, neema ya riziki, neema ya umri, neema ya afya, neema ya watoto, neema ya kazi, neema ya kipato. Utazitaja mpaka mwisho hazimaliziki. Ni neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, amewapeni vyote mlivyomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtataka kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, hamtoweza kuzidhibiti. Innal insan la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake na ni mwenye kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala yanatuthibitishia wingi wa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Sio tu hatuwezi kuzihesabu, lakini hatuwezi kuziwekea takwimu, hatuwezi kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia kwamba mwanadamu mara nyingi sana ni mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa kutotambua neema za Allah juu yake, lakini vile vile ni mwenye kukufuru neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi wanadamu haturidhiki, daiman ni watu wa kulalamika, hatutosheki, na hii ndiyo maana ya kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu zangu, kila unayemzungumza naye baada ya habari, ujambo, ukimuuliza hali, hali ngumu, maisha magumu, vyuma vimekaza, misamiati chungu mzima ambayo inaashiria kutotambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu angejichunguza, angeona kwamba yupo katika neema kubwa aliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa tabia ya mwanadamu ni ulalamishi, tabia ya mwanadamu ni kutoridhika, tabia ya mwanadamu ni siku zote kuonyesha kwamba hajakamilikiwa, na hii kusema kweli ni kufuru neema. Bali unatakiwa kila saa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo amekujalia. Ndio maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, wa qalilu min ibadi ash-shakur, ni wachache sana katika waja wangu wenye shukurani. Ina maana wengi sana wana nukuran, ni watu ambao hawakubali neema, hawakubali kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuwe hata katika hawa wachache ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sisi tutamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametupa, Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, la in shakartum la azidannakum, kama mtashukuru hakika nitawazidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, lakini kama mtakufuru neema hakika adhabu yangu ni kali. Na wanachuoni wa Kiislamu katika kutafsiri kipande hichi cha mwisho, kama mtakufuru neema hakika adhabu yangu ni kali, wamesema kwamba ni adhabu ya hapa duniani na kesho akhera. Adhabu ya hapa duniani ni Mwenyezi Mungu kukunyang'anya neema hiyo ambayo amekupa. Amekupa neema huitambui, amekupa neema ya afya. Kuna wangapi ambao wako hospitali, wengine wako kwenye koma hawajitambui, wengine hawawezi hata kuingiza chakula katika vinywa vyao. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema ya afya, unaulizwa hali, unasema hali mbaya. Sasa kama huitambui hiyo neema, wanachuoni wanasema moja katika adhabu za Mwenyezi Mungu atakunyang'anya neema yoyote, pimia katika hiyo ambayo nimeizungumza. Kwa hiyo kama tutakufuru neema, Hatotambua neema za Mwenyezi Mungu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu mojawapo ni kunyang'anywa hizo neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Lakini adhabu ya pili ni siku ya Kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kuhusiana na neema ulizopewa, umezifanyia nini? Na kama ulikuwa unazikufuru, ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu kutokana na kukufuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha hakika siku hiyo ya hesabu mtaulizwa kuhusiana na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu, ilipoteremka aya hii thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, qal ya Rasul Allah fa ayi na'im nus'al, tutaulizwa neema gani? Wa innama huma al-aswadani at-tamru wal-ma, sisi tunaishi katika vitu viwili vidhalili kabisa, tunaishi maisha yetu kwa kula tende na maji. Sisi tuna neema gani mpaka Mwenyezi Mungu atuulize? Hatuna neema yoyote. Zubair ibn al-Awam alielewa hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma innahu sayakun, hiyo tende na maji ambayo unashindia ndiyo utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ulitumia neema hiyo vipi. Hii inafafanua nini maana ya neema. Maana tunapozungumzia neema, mtu anaweza kufikiri neema ni kuwa na utajiri mkubwa, neema labda ni kuwa na cheo kikubwa, neema labda ni kuwa na watoto wengi, neema labda, kila mtu anaweza kutoa tafsiri yake na ainisho lake la neema. Lakini Zubair ibn al-Awwam katika ufahamu wake alisema neema tunazoishi nazo sisi ni kunywa maji na tende kila siku. Atatuuliza Mwenyezi Mungu neema ya maji na tende? Na Mtume akasema atawauliza kuhusiana na maji na tende, hiyo neema mmeitumiaje? Sasa tujipime ndugu zangu Waislamu, sisi na kina Zubair ibn al-Awwam tukoje? Hadithi hii, maelezo haya yanathibitishwa na riwaya iliyokuja katika kwa Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja katika siku ambayo si ya kutoka. Wakati wa kupumzika yeye akatoka, wakati wa dhahira, jua kali, joto kali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Ghafla akamuona Abu Bakar, akamwambia ma jaa bika ya Abu Bakar fi hadha alwaqt, kitu gani kilichokuleta Abu Bakar katika muda huu ambao unatakiwa upumzike na familia yako? Faqala kharajtu ulqiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa andhuru fi wajhihi, nimetoka ili niende nikamuone, nikuone Mtume sallallahu alaihi wasallam na nikuangalie kwenye uso wako nipate furaha. Ghafla wakamuona Umar naye ametoka, wakamuuliza ma jaa bika ya Umar, Umar saizi unatoka unafanya nini? Unazunguka zunguka unafanya nini? Qal aljuu ya Rasulullah, nimetoka kwa sababu siwezi kupumzika, njaa kali ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam wa ana qad wajadtu ba'du dhalik, na mimi nimetoka kwa sababu nimepata njaa kidogo na nyumbani hakuna chakula. Hawa ndugu zangu ni viumbe bora waliotembea katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, njaa zimewatoa katika muda ambao watu hawatoki katika wakati ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, twendeni kwa ndugu yetu mmoja sahabi, alikuwa na mitende mingi na ana mifugo mingi, huenda tukapata kitu chochote kutoka kwake. Wakaenda na yule sahabi alivyowaona akajua tu hali aliyokuja nayo, akaamrisha familia yake, wakaandaliwa baadhi ya tende, wakaandaliwa baadhi ya nyama na maziwa, wakala alhamdulillah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba zake wawili akawaambia, walladhi nafsi Muhammadan biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mkono wake, la tusalunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama, mtaulizwa kuhusiana na neema hii mlioipata leo siku ya Kiyama. Akhrajakum min buyutikum al-ju', njaa ndio imewatoa kutoka katika nyumba zenu. Thumma lam tarji'u hatta asabatkum hadha an-na'im, lakini hamkurudi isipokuwa mmepata neema hii ya kukirimiwa na kula chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameapa Na anapoapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya kwamba hilo jambo ni adhimu, kwamba kukirimiwa kwa Mtume na Abu Bakar na Umar kwa kupewa maziwa na tende na nyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, mtaulizwa kuhusiana na neema hii. Ndugu zangu, sisi tuna neema ngapi? Mimi na wewe ambao tunalalamika maisha magumu, tunakula mara ngapi kwa siku? Hali yetu inafanana vipi na hali hii ya hawa viumbe bora kabisa katika mgongo wa ardhi? Je, ni nani mwenye kukufuru neema kama sio sisi? Huyu anayesema maisha magumu, utakuta ana nyumba, ana kazi, anabadilisha chakula, lakini anashindwa kuona neema ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Anatoa maneno ambayo haelewi ndani yake kuna nini, kuonyesha kwamba hakuna, hajaridhika na hali jinsi ilivyo, wakati amezungukwa na kila aina ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Ndugu zangu Waislamu, Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia jinsi ilivyokuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema nyumba yetu ilikuwa haina athath, haina furniture. Kulikuwa kuna kitanda cha kamba na godoro ni jamvi, mkeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala, akiamka, alama za mkeka zinatokea katika mwili wake wote, ndio godoro analolalia. Hakuna kiti, hakuna kochi, hakuna kitu chochote. Na wageni walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna sakafu, hakuna busati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua kilemba chake anamtandikia kama ni mgeni wa heshima, anamkaribisha katika kilemba chake akalie. Haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aloishi. Na haya ni mafundisho kwetu ndugu zangu Waislamu, kwamba ni lazima turidhike na hali tulionayo na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikufuru neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Ukijipima wewe na maisha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mfalme maisha yako, lakini bado humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Aisha anasimulia, anasema kunna nataraa alhilal walhilal walhilal, tulikuwa tukionyeshana mwezi mwandamo, mwezi mwandamo, mwezi mwandamo, tunaonyeshana, lakini ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kokwa moto, hakuna chakula cha moto. Vyakula vyote anavyokula ni tende, matunda na vitu vinginevyo. Si kwa sababu anafanya diet, ni kwa sababu ya umaskini, hakuna kitu. Haya ni maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha. Sisi leo tunatupa vyakula ndugu zangu, tunakula, tunasaza, tunatupa, lakini bado mtu anaona kwamba maisha mabaya hayafai, maisha magumu, analeta taswira mbalimbali ambazo shetani anampambia na anahisi hivyo. Kwa nini tusishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametupa? Ndugu zangu Waislamu, siku moja Aisha baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaribishwa katika nyumba ya baadhi ya masahabiyat na akaletewa mkate wa shair al-abyad, ngano nyeupe. Bi Aisha radhiallahu anha badala ya kula akaanza kutokwa na machozi. Walipomuuliza akasema, ma shabi'a ali Muhammadin min khubzi shairi hadha, familia ya Mtume haijawahi kushiba cha mkate mweupe huu hata siku moja. Yaliyomfanya aliye kwamba anamkumbuka mume wake na maisha waliokuwa akiishi na hali ilivyogeuka labda baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ametangulia mbele ya haki, kwamba familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawahi kushiba mkate mweupe, yani mkate bora, bado walikuwa wanakula mikate iliyokauka. Alihisi kwamba ni neema kubwa sana ambayo imetokea. Sasa tujipime ndugu zangu Waislamu, haya maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha na hali tulionayo sisi hivi leo, ni nani yupo katika neema kubwa? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiwa na mgeni. Yule mgeni akamwambia, ya Rasulullah, ana dhaifuka al-yawm, mimi mgeni wako leo. Na tunajua haki ya kumkirimu mgeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Bi Aisha. Bi Aisha akamwonyeshia ishara kwamba hamna kitu.
Ikabidi amtume mtu atembee nyumba za wake zake, kama kuna akiba yoyote iletwe haraka. Bahati mbaya nyumba zote hakuna kitu. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamchukua yule mgeni akaenda naye msikitini, na baada ya kuswali akasema, man yudayif dhaifu rasulillah, nani atakayemkaribisha mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maswahaba wote wakang'ang'aniana kumkaribisha yule mgeni afikie kwao. Hii ndio ilikuwa hali ya kiongozi wetu, kipenzi chetu, kiigizo chetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio anatuonyesha kwamba jinsi gani tunatakiwa tushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na yote hayo, ndugu zangu Waislamu, lakini bado leo tunaona kwamba tuna maisha magumu. Maisha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakumfanya aone maisha magumu, bali alijiona anaogelea katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaamka usiku kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka miguu inavimba. Mpaka Aisha anamwambia, ya Rasulullah, umesamehewa madhambi yako, kwa nini unajitesa? Sema, afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwe ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizonipa? Sisi tunaona ni taabu ya maisha yake alikuwa, lakini yeye anaona alikuwa anaishi katika neema. Sisi tunamshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametupa, ndugu zangu Waislamu? Bi Aisha anaendelea kusimulia, anasema siku moja usiku nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kitanda chetu. Nikaanza kupapasa amekwenda wapi. Nikagusa miguu yake na nikagusa nyayo zake, amezisimamisha na alikuwa katika hali ya kusujudu. Ndani ya sijda Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma a'udhu bika biridhaka min sakhatik, ewe Mwenyezi Mungu najikinga kwako kwa ridhaa zako kutokana na ghadhabu zako au na hasira zako au na chuki zako. Wa bimuafatika min uqubatik, najilinda kwako kwa msamaha wako kutokana na adhabu zako. Wa a'udhu bika mink, na najikinga kwako na hasira zako. La uhsi thanaa alaik, siwezi kuhesabu sifa juu yako. Anta kama athnaita ala nafsik, wewe ni kama ulivyokuwa umejisifu. Allahumma inni a'udhu bik, ewe Mwenyezi Mungu mimi najikinga kwako, min zawali ni'matak, nisiondokewe na neema zako ambazo umenineemesha. Wa tahawulu afiyatak, na kuniondoshea afya ambayo umenipa. Wa fujaati naqamatik, na ubaya au na ukali wa hasira zako. Wa jamii sakhatik, na yote ambayo unayakasirikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamka usiku anasujudu kumwomba Mwenyezi Mungu asimuondoshee neema zilizomzunguka. Na maisha yake tumeyaona yakisimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha. Tunaona kwamba kwa vipimo vyetu kwamba alikuwa anaishi maisha chini ya umaskini, maisha ya shida na dhiki, lakini bado anatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungushia neema na anamuomba asimnyang'anye zile neema. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunaona tumezungushiwa matatizo, shida, hakuna lolote ambalo tunalo katika maisha yetu, ni matatizo matupu. Hiyo ndugu zangu ni kufuru neema, na ni moja katika makosa makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na hali hiyo, kutotambua neema, leo katika jamii yetu mtu haridhiki na kipato alichokuwa nacho. Mtu alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamneemesha, inawezekana ana nyumba, ana gari, ana kazi ya kumuingizia kipato, ana familia, lakini unamkuta ameingia kwenye mikopo ya riba. Unataka nini kule? Hajaridhika na hali aliyokuwa nayo, bado anaingia kutangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu Mwenyezi Mungu kamneemesha, anaonea husda wengine ambao Mwenyezi Mungu yeye ana neema, lakini anawaonea husda wengine. Kwa nini? Haridhiki na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye na kwa wengine. Ndugu zangu, haya ni matatizo makubwa ambayo yapo katika mujtama, lakini kama kweli tungekuwa tunakadiri, tunaelewa neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi, wallahi kusingekuwa na husda, kusingekuwa na wizi na ujambazi, kusingekuwa na rushwa, kwa sababu mtu angejitambua kwamba hichi ndicho Allah alichonikadiria na neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Iblisi ndugu zangu anafanya kazi kubwa sana, na alielewa kabisa kwamba njia pekee ya kumweka mbali mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutomuonyesha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote aone hana neema. Hiyo ni mbinu ambayo Iblis alichukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kumnukuu kuelezea habari ya Iblis, thumma laatiyannahum Iblisi anasema kisha nitawaijia hawa wanadamu, min baini aidihim, nitawaijia mbele yao, wa min khalfihim, nitawaijia nyuma yao, wa an aimanihim wa an shamailihim, nitawaijia kuliani kwao na kushotoni kwao, wala tajidu aktharuhum shakirin, na hutowakuta wengi wanakushukuru wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Iblisi anatuzunguka sehemu zote, pambe zote nne, anatuzunguka kutuonyesha kwamba hakuna neema ya Mwenyezi Mungu hapa, ni balaa tupu. Hakuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huna ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Maneno yetu yanadhihirisha hivyo. Hakuna kitu bwana, shida tupu. Hakuna lolote bwana, matatizo tu. Haya maneno yote yanaonyesha kwamba hakuna neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe. Hii yote ni ihaa ya Iblis ili usimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile kiapo chake kiwe ni sahihi. Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru nitawazidishia. Wala in kafartum, lakini kama mtakufuru neema, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali na yenye kuumiza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma inna na'udhu bika biridhaka min sakhatik wa naqamatika min uqubatik wa na'udhu bika mink la nuhsi thana'an alayk anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matak wa tahawul afiyatak wa fujaa'ata naqmatak wa jami'i sakhatak. Allahumma inna atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yaghfirullahu lakum.